Dini yako unatolewa nje. Haleluya. Tolewa nje pale sasa, nenda kazikwe. Wewe umeingia katika madhabahu ya Mungu ukiwa hujakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio vile vile wengine mnaweza mkanunua kiwanja mahali, lakini pale mliponunua ile ni madhabahu ilikuwa ni ya utaratibu wa kabila fulani. Na ndio maana mambo yanakuwa magumu, kwa sababu unakwenda kuingilia watu ambao wao walishajiwekeza miaka na miaka. Na hilo nimeliona sana kwa mtu fulani aliyekwenda kununua mahali fulani, usiku anapewa taarifa, mahali uliponunua pale hapanunuliki, umenunua sehemu ambayo miungu inakaa pale kwa sababu ya kutoa msaada kwa kabila fulani. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Nataka kusikia sauti kama zile za watu walizoshiba. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu alikuwa na utaratibu, alikuwa anatoa utaratibu kwa sababu aidha ya kujenga madhabahu au ya mtumishi ambaye amechaguliwa, ambaye tunasema ni kuhani, kwa ajili ya kuiendesha ile madhabahu. Vile vile shetani na yeye akaiga kwa Mungu, akatengeneza madhabahu. Pale ndio tunakuja kusema neno miungu ya Kiafrika. Yaani ile ni miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa na wazee wetu waliopita. Sasa wengi inawatesa, kwa mbona kipindi kile walikuwa walalamiki? Mbona walikuwa wasemi kama wanalalamika? Mbona walikuwa walalamiki mapepo pepo? Mbona walikuwa walalamiki uchawi uchawi? Kwa sababu nini? Yale madude walikuwa wanaenda nayo kama yanavyotaka. Lakini leo wewe unaogopa, unasema mimi niko zangu ofisini, nafanya kazi ofisini, niende nikatambike tambike, ninywe pombe za jadi, si nini na nini na nini na nini, si nini na nini na nini. Ndio maana sasa pale visasi vinaanza, roho ya madeni, roho si ya nini, roho ya mikosi, roho ya laana, si roho ya kitu gani? Kwa sababu hawaendi na wewe mwenyewe hujui kinachoendelea. Na wengine mlipewa majina ambayo inawezekana hayo majina ndio walikuwa wanayatumia kwenye kazi, si jina kisampuli fulani, si jina kisampuli fulani, ilikuwa inatumika kwa sababu ya kukamilisha ibada za kifamilia. Na ndio maana leo ukirudi kule kwenu utakuta kuna arifa na madhabahu ya kwenu ina tabia ya nyinyi wote mnafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tukisema hapa ukoo wa mwinjilisti Daudi uje hapa ututembelee, hatutauliza. Haleluya. Yaani ukimwangalia babake mdogo, ukimwangalia yeye, ukimwangalia baba yake, ukimwangalia babu yake, unaona wafanana. Vile vile mimi wakija tunaona kwenye masherehe, hata dada zangu mnakuta mna hali fulani hivi ya kufanana fanana. Na kama nyinyi mna umasikini, mnakuta tena uone hali ya umasikini, mnafanana fanana na umasikini. Haleluya. Unabisha kufanya research. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama nyinyi uko wenu hamjaandikiwa kusoma, lakini mnaandikiwa maisha mtapata mazuri, mnakuta elimu mko nayo mbali. Babu hata shule haijui. Binti kajitahidi la nne anaacha, la nne anaacha. Wote wanakuja la nne wanaacha, la nne wanaacha. Tena wanaacha kwa mabalaa. Mwingine alikuwa na akili, anatishwa mimba, mwingine si nini, tuisha kesi, mwingine si nini, tuisha hiki. Maada mtu ushindwe kwa sababu utaratibu wa madhabahu yenu, basi nyinyi haukuwa wa shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano,
Kuna ndugu zetu hawa Wachaga wapo. Huko mambo ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa bwana ni biashara. Yaani ukazi wewe toka shule njoo huku uze duka na mambo yanakwenda. Haleluya. Kwa sababu wametolewa kwenye mifumo ya kielimu, wameingizwa kwenye mifumo ya kibiashara. Na nafikiri naambiwa kwamba nyumba ya kwanza lazima ukaijengee kule kwanza, ujenge halafu ndio uje huku sasa uendelee na maisha yako. Ukienda huko Moshi wa majumba yamejaa, watu kukaa hakuna. Lakini ukijenga tofauti na nyumba ya kwanza ukajenga ufanikiwi. Na wale sharti yao kwanza lazima uoe Mchaga mwenzio, uolewe na Mchaga mwenzio. Haleluya. Ukichukua kabila lingine,
hilo duka hilo utanunua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndio utaratibu uliowekwa katika zile madhabahu. Lazima ufuate huo utaratibu. Kwa hiyo kama unataka kupigana na madhabahu ile na taratibu zile ambazo unaziona kwa sasa kwako imekuwa maoneshi, roho za madeni si za nini, lazima utafakari upate msaada mwingine. Haleluya. Hebu kama nakumbuka moja nifunulie kitabu cha Luka. Injili ya Luka 11, 14, 31, 32.
Injili ya Luka, tusikie Yesu anasema nini.